Kaundime anasema kwamba baadaye alijua tena jambo lingine baya kwa mpenzi wake. Tuendelee, ni jambo gani? Kaundime anasema, niligundua kwamba mpenzi wangu ana matatizo makubwa sana ofisini kwao, lakini hakuwahi kuniambia. Nilimuuliza, kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini haunishirikishi la kuwa mimi ni mpenzi wako na unasema kwamba natarajia kuwa mke wako? Akaniambia, mi katika maisha yangu huwa simwamini mwanamke yeyote. Kwa hivyo mambo mengi ya kwangu huwa yanabaki binafsi. Huwa sipendi kumshirikisha mtu, hasa matatizo. Huwa sipendi kumfanya mtu mwingine awe na stress. Nikamwambia, no, mimi ni mpenzi wako, ninapaswa kujua kila kitu kwako. Haya ni matatizo tena makubwa. Ukifanya mzaha utakuja kupata matatizo makubwa zaidi ya haya. Akaniambia hapana, nitaweza kuyasolve. Lakini tangu nijue matatizo yake, kwa kweli nilikuwa nimejisikia vibaya. Na hata vile nikawa nafuatilia, sioni jinsi ya yeye anasolve akamaliza hayo matatizo yake. Ilinibidi sasa nianze kuingilia kati, kuanza kumsaidia hata kimawazo, kupanga naye mikakati, fanya hivi, fanya hivi. Ikaenda kweli, akanisikiliza na tukawa sasa kitu kimoja, tukawa tunashirikiana. Lakini matatizo ilikuwa tayari too much, ishafika mwishoni kabisa. Kwa hivyo ilishindikana. Nakumbuka siku moja, siku ambayo sitoweza kuisahau katika maisha yangu. Kwa kweli kimwili sikuwa sawa. Nilikuwa na vijiomaoma vya hapa na pale. Na aliniambia nijaribu kupima ujauzito. Nilipima na nikajikuta kweli ni mjamzito. Japo yeye alikuwa amefurahi, lakini kwa upande wangu kweli nilikuwa nafurahi, lakini yaani kwamba kumbuka kwamba huyu mwanaume hajulikani katika familia yetu, hajakuja kabisa kujitambulisha. Halafu leo tena nimebeba ujauzito wake, itakuwaje? Atanikimbia? Atanikubali? Lakini tukiwa katika hali hiyo hiyo ya kuwa na ujauzito kama siku mbili hivi, kesi iliibuka tena kule ofisini kwake, na safari hii ilikuwa kabisa polisi. Hapo sasa ndo maisha nilipoona kwamba life is change. Kwa kweli hatukukata tamaa, tulikuwa tunaenda hivyo hivyo. Kakake ndo alikuwa akienda mara nyingi kwenye kesi kusikiliza, wanapangiwa tarehe nyingine, hivyo hivyo mpaka ikafika sasa hukumu ya mwisho. Na lakini kwa maelezo kwamba inaonekana kwamba mpenzi wangu mimi yeye hana kosa, lakini kwa upande wa pili kulikuwa na ni upande ambao una nguvu zaidi yetu sisi, kipesa, na isitoshe kwamba mtu ambaye alikuwa anaendesha ile kesi alikuwa ni mtu mkubwa. Basi siku ya hukumu ikafika, nami nilikuwa sijisikii vizuri, nilikuwa bado naumwa, unajua tena ujauzito mwanzoni mwanzoni, sikuwa vizuri. Hivyo mpenzi wangu yeye alienda na kakake kama kawaida. Mpenzi wangu alikuwa akinipigia simu kila wakati, mpaka wakati wanaingia huko mahakamani, nikawa nawasiliana naye. Ikafika stage nikajikokota nikaenda kuoga bafuni. Huku nyuma simu yangu iliita sana sana. Niliporejea nilikuta missed call kama 10 za mpenzi wangu. Nikaanza kupiga simu yake, haikupokelewa. Nikapatwa na wasiwasi sana. Nikazidi kupiga na kupiga, haikupokelewa. Baadaye kidogo nikaona simu inaita, kuangalia ni namba yake. Oh no, niliangalia nikakuta ni namba ya kaka yake. Nilipokea na kumsikiliza. Akaniambia, Shem, naomba unisikilize vizuri, naomba usiwe na wasiwasi, sawa? Yaani ile kauli tu, yani moyo wangu yani ulilipuka, yani kuna nini? Akaniambia, Shem, naomba ujikaze, mwenzio amehukumiwa kifungo cha miezi 4, kwa hivyo ndo maana simu yake haipokelewi, tayari ameshakabidhi pale na yuko mahabusu kusubiri kupelekwa huko kifungoni. Mungu wangu, yaani nilijikuta nimeishiwa nguvu kwa kweli. Mapigo ya moyo wangu yalizidi kuongezeka. Nilikuwa nahisi yani kichwa kilianza kuuma.